Na nataka kuambia Pastor Kanyari Kawira nitamnini, nataka kuoa Kawira next year. Pastor Kanyari, nataka utuunganishe kwa marriage yetu. Nataka kukuja kwa kanisa yako tupange venye mimi nitaoa Kawira next year. Nimechoka mimi naelekea 30.
Leta Kawira hapa, leta Kawira hapa.
Ya, ndio huyo ako
Nataka
Kawira shapanda, ako
hapa.
aongee.
hapa juu.
Ya, nataka kumuoa next year.
Ya, wacha kudecide.
Nataka kutoka kuacha kwa bachelor.
Mwiti, wacha kudecide.
Nimuoe next year.
Mwambie Kawira aongee hapa nikisikia.
Ya, ndio huyo ako hapa. Haya, ongea Kawira sasa. Sema ni mimi nilikuanga content.
Ongea Kawira.
Ambia dadi mimi nilikuanga content sasa.
Mwambie kama ni content ama ni
Now, Kawira, before you talk, this is the thing.
Ya.
Daddy is complaining that ukiwa na yeye, you are saying a different story. Ukiwa na Mwiti ni Mwiti. Ukiwa kwa Daddy ni Daddy, unaita Daddy Daddy. Ukirudi huku unasema kitu ingine. Sasa leo wamepatikana hapa wote.
Mimi Kawira aliniambia dadi ni content wanafanyanga.
Ah,
Naye anaambia dadi Mwiti ni content wanafanyanga.
Mwiti ni content. Oh my goodness.
Ya.
Sasa Kawira uko hapa. Tueleze
Kawira aliniambia ni content.
kwa Mwiti.
Kawira uliniambia Mwiti ni content.
Ya.
Mnanisikia?
Ongea, wacha kucheka. Kumeumana guys.
Guys, as I told you, clarification kesho saa 2.
Kawira, don't play with us.
Kawira, wacha mchezo.
Acha mchezo. We are very serious.
Mi for me na mimi Kawira mimi nawapenda.
And this is a serious allegation.
Kawira asema ni content.
And this one, remember, our daddy is a great man. We don't want to play jokes here.
Okay, as I said, clarification.
Haya, mimi ni content Kawira. Mimi ni content.
Sasa Mwiti, wewe unataka mjulus wapi?
Wewe peleka huko ujinga na wewe kama kila mtu akona kadot kama wewe.
Wewe koma mwitiwe mbwa ni nini?
Wewe mali safi leo kichwa yako kama malenge. Kila mtu ako na kadot kama wewe. Usiende kusema nini insecurities zako. Nyamaza wewe. Kwanza mali safi hata sijui mbona nini. Ya. Wewe Kawira. Kawira, mimi ni content. Ambia dadi kama mimi ni content.
Clarification nitafanya kesho.
Kawira, acha jokes.
So Kawira, unaona huwezi sema kitu mbele ya Kanyari, huwezi sema kitu mbele.
Nimesema hivyo? Sikiza basi, ni juu simu hii simu natumia nikadondo.
We are tunakusikia.
iPhone yangu yenye iko na sauti. Lazima nifanye clarification.
Tunakusikia vizuri sana Kawira. We are getting you loud and clear.
Kawira, uongee.
Mnanisikia kweli?
Yeah, tunakusikia.
Lakini siwezi fanya hiyo clarification saa, nitafanya kesho.
Then you are a player, Kawira. That's too bad because Daddy, wacha nikwambie ukweli.
I'm not a player. I'm not a player.
Kawira came to my life initially before Prince Mwiti joined. Kawira told me how you are handsome, how you're good, you're well off, you smell so nice, you dress so nicely, you're so good. And the other part that alikuwa ananipea ni kama you're not dating, because I asked, are you guys together? Akanikataza at you're not together. That's what I'm not lying. Kawira, you are here and everybody else was here, comment section. Venye Mwiti akaingia hapa, boom.
Hey.
Mwiti akaleta allegations ya kwamba mnakuanga na daddy huko na huku kwangu unanidanganya. Hadi Mwiti was feeling bad. Akasema ati we are not doing anything. Mimi bibi bado ni msichana mdogo, hatujaifanya kitu. Hmm? Alafu Mwiti aka
But you see, Mwiti was okay downgrade. Mwiti alikuwa anasema tulishaidinyana na daddy. Nikasema no, we have never.
Hapa wewe sikusema hivyo, shindwe. Nilisema hivyo mbele ya kuhusu prophet.
azi he was trying, no. He was trying just to say
No, sikusema ati walidinyana. Wewe Kawira, koma unaona unajisema mwenyewe. Sikusema hivyo juu ya prophet of nini wewe, koma.
Oh, sawa, naelewa, sawa.
So what is the problem kama mulidinyanya?
Pole basi.
Because the prophet sema anasema amempenda.
Okay, let me ask you, Daddy, unanipenda?
Kanyari daddy.
Na hapana, wewe ndio unauliza wewe Kawira unapenda nani kati ya nani, kati ya mimi na Kanyari unapenda nani?
Mwiti, unanipenda?
Wewe jibu swali kati ya nani ya Kanyari na
Nitajibu nikiwauliza swali yangu kwanza. Daddy, Kanyari, unmute.
Hapana, Kawira, huwezi enda question na question. Ah, kama Kanyari amekuuliza swali clear.
Ladies first. Mali safi, ladies first. Ladies ndo wanafaa kuuliza first.
No, Kawira, you are not understanding one thing. You are one lady who is in the midst of two serious people, high profile people. Mwiti is a public figure, is known. Mwiti is a celebrity. Pastor Kanyari on the other side is a prophet, known, being followed by everybody. You cannot come and play games between these people.
Okay, tufanye hivi. Nani, downgrade, let's do clear clarification. Let's start with Daddy, ajieleze. Yeye anapendanga Kawira.
Where, Kawira, you are losing it. No, you are losing it.
No, I need to know the lazima wajieleze kwanza.
Waeleze nini? What do you want to hear from them?
We nyamaza wajieleze. Daddy, kuna question alikuwa nayo before. Hebu mwambie unmute. Daddy, unmute.
Okay, Daddy, wacha nikutumie ni Daddy, unmute. Utusaidie hapa.
Daddy, unmute.
Nimeanimate.
Okay, daddy, umependa Kawira aje?
Unanipenda?
Umempenda kama mtoto wako?
Nyamazeni, mimi I will ask him. Daddy, do you love me?
Yeah, Kawira, she's a very good girl. Very good girl.
Mimi nataka nishukisheni kwa hii live.
Where the question is, do you love Kawira?
Hii ni ujinga hii. Wewe Kawira, na usinipigie simu tena Kawira, usinijaribu kunipigia tena simu.
No, nani?
Mwiti, ni nini uko
Hii ni
No, Mwiti, relax.
na masira?
ujinga hii bwana.
Si ungoje.
Mwiti, ngoja, ngoja, ngoja.
Ah, sifanyi ujinga,
Just follow my
Masira ni
acha nikatafute bibi
account,
za nini? Si
mwingine.
nimesuspendiwa.
ungoje.
Wacha nikatafute
Mwiti, ngoja.
Nimesuspendiwa guys,
Masira
mwanamke mwingine.
mnifollow.
Ah, singoji, singoji mimi.
ni za nini? Si ungoje. Si
Mwiti,
Sasa
ungoje.
listen.
aulizwe do you love me, aseme I love you.
Masira ni za nini?
Mimi niulizwe niseme I love her.
Masira ni za nini?
Hii ni ujinga hii bwana, nimeshuka mimi nimeenda.
Nimekuuliza Mwiti. Mwiti, unanipenda ama unanipenda?
Ah, sifanyi hii ujinga. Wewe kwenda nenda kutafuta bibi mwingine, kana Kanyari.
Mwiti ngoja usiende, Mwiti ngoja usiende.
No, asikue mali maliza, mwambie asikuwe na masira.
Nimesema kana Kanyari Kawira, nimeenda kutafuta bibi mwingine. Sitaki, sikutaki anymore.
Nimekuuliza simple question.
Ni mimi hata niko na girlfriend mwingine.
Do you love me?
Sitaki,
Mwiti ngoja.
Nimekuuliza Mwiti, I have asked you a simple question.
sikutaki, nimekuachia Kawira.
Do you love me?
Sikutaki, sijibu hiyo swali. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga kama kwani unachezea wanaume wawili ni kama sisi ni watoto ati do you love me, do you love me?
Mwiti usiende, ngoja tu.
Wewe chagua mwenye unataka, nimeshuka Don Gray ni ufala hii. Nimekuachia Kanyari na usinipigie tena simu usiku.
Mwiti usikimbie, ngoja.
Usinipigie tena simu usiku Kawira. Kawira, ukijaribu kunipigia simu usiku na kuanika conversation unaniambianga usiku usiku kila wakati.
Guys, kesho ndo nitawaambia.
Kila siku unaniambia nikuje kwako kila usiku.
Mimi sijafanya clarification.
Unaniambia nikuje kwako kila usiku na nakuanika conversation zote zilikuwa unaniambia jana, nili screenshot.
Kesho saa 2. Kesho saa 2 I will clarify uwe nani napenda. Kesho
No, there is
Uliniambia nini jana kuhusu
saa 2
nothing you will clarify and these people were here.
Kanyari? Uliniambia nini jana kuhusu Kanyari?
Kawira, that is a joke.
I will clarify
No,
Uliniambia nini jana kuhusu
kesho.
no, no, no.
Kanyari?
Kawira, hiyo ni mchezo.
Unajua Don Gray aliniambia nini jana kuhusu Kanyari? Nikwambia Kanyari aliniambia kuhusu Kanyari. Na nimwage
Aha.
Mwiti sema, Mwiti
siri zote.
Acha
sema.
Mwiti, sema.
ujinga wewe, ni nini?
Nimwage siri zote.
Mwiti,
Uliniambia nini?
Mwaga, mwaga yote.
wachange ujinga.
Mwiti sema.
Wacha ninyamaze na nimeshuka. Mimi nimekwambia nimenyamaza, lakini usinifanyie, usinibebe hivyo ujinga.
Kwani Mwiti ile story
Mwiti, wachange
Na nimeshuka.
imekufikia alisema Kanyari hana
ujinga.
Usijaribu tena
Ah,
miguu?
kunipigia nini? Mimi nimeshuka Don Gray ni utii for this years.
Ah, Mwiti usiende. Ah, Mwiti naye anapenda hiyo.
sawa, ende ukalale.
No, no, daddy, me I have a problem.
Mimi nimesema sifanyi clarification and I will do it tomorrow at 8 p.m.
We tulia hapo. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia nani?
8 p.m. I'm not going to do the clarification right
Kawira, Kawira nyamaza. Kawira nyamaza. Listen. Kawira, no, listen. We know we love Kanyari so much and he's very supportive. And unaona saizi hata bado tunahitaji support yake kwa event inakuja. Hatutaki hizi mchezo za paka na panya, za paka akitoka panya utawala. Eh? Na panya ukitawala sijui paka utoka. I don't know. So listen, Kawira. It is high time because you are the lady. You cannot be standing between two men of great profile and you try to play your game. Unanisikia? It is as well as you come out clean na utuambie, because you cannot be having two hearts and loving two people at the same time. And Mwiti is very right, by the way. You cannot be putting Mwiti aseme msichana amesimama anauliza, "Do you love me? Do you love me?" That is a joke. That is a joke. You are the one who's supposed to be standing and say, mimi, because you know who you love, honestly. Ndio you clear, because Daddy anataka kusimama mwanasiasa. Daddy needs our support as influencers. We need to come together, including Mwiti.
Aha.
Yes, Daddy, you are talking.
Unaambiwa upandishe Boscan, unaambiwa comment section upandishe Boscan.
Oh, Boscan is here. Acha nimlete juu. So as I moderators, are we having moderators here ama nitawatoa nyinyi nyote kwa moderator? Wapi Boscan, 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 Boscan. Boscan request, mi sioni Boscan.
Lakini comment section on Gray, why do you have to say hapo mtu haja request?
Imuoni mimi.
If somehow is willing kupandisha, si a request tu.
So, Kawira, nisikize na unisikize vizuri. So we honestly, mimi by the way, we are very close na Prince Mwiti, and that's why I even nimemweka kama one of the guests in my event in Kisumu. And Daddy is also coming on board. There is no way you want to play these people na wanakuona wewe mwenyewe. As a lady, you stand strong, because mimi sijaona msichana mwenye anapenda wavulana wawili. Hakunanga day msichana anaoa wavulana wawili ama anaoa wanaume wawili. It's always maybe a man marrying two wives, but not a lady marrying two. So you need to be very genuine. You need to be very honest and you need to come out clean. Daddy amekuja akakuuliza, "Kawira, you've been playing us. Now we've gotten the platform, two of us. Can you make things clear?" What does it take you just to make things clear? Eh?
And that's why nasema mimi daddy sijui Like I don't know. Hata sijui guys, I don't know even what to say for real. Mimi nimeuliza, Daddy, do you love me? Unanipenda?
Like
That is the question. Jua mi hajai niambia like ananipenda ile ya relationship. That is what I was asking.
Okay. So what is your interest? You want to know if daddy loves you. Do you love daddy?
Yes. That's what I want to know. Ebu mtumie nini ya kuunmute. That is what I want to know. Because we have been friends.
And why you not making hata before daddy ange nini? Why were you not making things clear with Mwiti?
No, I just wanna know it from Daddy first. Then I will answer you.
Okay. Okay. Daddy, are you comfortable to just share? Mwambie tu everything that you want to tell her.
Daddy, mtumie ya kuunmute.
Hebu unatuchezea akili yao kitu ni real.
No, I'm serious. By the way, I'm very serious. Mi kama like najua kama like ananipenda ya
So Kawira, dadi amekuuliza swali, umekata kumjibu, unaelewa?
but siwezi mjibu juu sijui kama like sijui friendship yangu na yake.
So how can you ask Mubabas kama amekupenda?
Unajua ukiniuliza hiyo swali kama ni Mwiti, I know vile naweza kujibu ya Mwiti. But ya Daddy, I don't know how to answer it.
Why?
Sijui kama ananipendanga ile ya mapenzi like a girlfriend. Sijui. That's why nataka kuconfirm before niongee.
Kwani dadi hajai kuambia kama anakutaka?
Hajai niambia.
Aya, Kanyari. Kanyari unmute. Kanyari. Dad. Dad.
Daddy, daddy, daddy.
Mtumie unmute. Unmute him down.
Dad. Yeah, anasikia dad sio maana ame unmute.
Oh, mayo, mimi ndio nimemute tena. Sorry daddy. Ndio hiyo unmute.
Dad.
Yeah.
Yeah, so Kawira is asking, do you love her?
Mimi siwezi taka kuona Kawira akipata shida.
So, okay, you love her, you love her as your daughter.
My God. I will fight for Kawira. I will fight for her.
Okay, Kawira.
Daddy, do you have emotional attach with Kawira? Leave alone ile.
I'll fight for her. And she knows that.
So, Daddy, do you love Kawira ile ya Munyandusi au you love her as a sister?
Malisafi, behave yourself, surely.
We have to go to the next point.
Malisafi, behave yourself.
He can love Kawira as a daughter au ya Munyandusi. So Kawira,
Malisafi, Malisafi, behave yourself, please.
it's not a laughing matter.
Pandisheni Mwiti hapa.
Malisafi. Okay, from what I'm getting, Malisafi, we are all grown-ups here. Daddy is somebody who is trying to make things sound like, unajua ma millennials venye wanaongea. Ma Gen Zs wanakuanga wana go direct. Ma millennials, there's a way they talk. If they say, I cannot let, I cannot, I will support, I will. It is automatically that is more than.
Pandisha Mwiti. Mwiti anakwambia umpandishe hapo. Amesema hapo.
Okay. Acha nimlete.
Okay, mi nimeuliza simple question. Daddy, unanipenda ile ya relationship ama tu ile ya msichana na daughter and dad?
Don, hebu niweke moderator.
Sawa.
We, Mwiti usitaka kunidrop.
Niweke moderator tu, niweke moderator Don, nikuonyeshe. Nikwambie.
Mwiti ukinidrop naenda kufungua live na kuchapa.
No. Mimi hakuna mtu na drop. Guys, niweke moderator.
Sawa.
Usimweke. Yaani una trust Mwiti, unataka kumweka moderator, utapata ameshukisha kila mtu.
No, sishukishi mtu, sishukishi mtu.
Ana drop Kawira.
Kuna mtu hapa ananitusi tusi hapa. Hapa chini kwa comment section.
Moderator nani downgrade, hebu unmute daddy anielezee. Hajaeleza bado.
Ala.
Tuuze ticket ya nini? Guys, ticket pelekeni hiyo, hiyo ni ujinga hiyo wako nayo hiyo. Hiyo ni ufala. Hiyo ni ujinga hiyo. Achana na hiyo chai, hakuna chai iko hapo. Wacha waende wakaoane huko. Ni mimi nimepata mtu mwingine. Nimeshapata mwingine. Wanasema daddy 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 kitu moja wana do you love me?
Guys, usaini ticket.
Do I love you? Kwani people kwani tuko class 6 hapa.
Kuna tuko kama
Tuko class 6. Hebu uza ticket za nini za show wewe?
We Mwiti, unajua daddy ana we Mwiti. Unajua daddy ametupromise ticket.
Uza ticket za show, paybill ni gani? Kwani tuko class 6?
Yeah?
Tuko class 6. Daddy hawezi nengua kinini, hawezi nengua kiuno, mimi naweza. Kawira knows my nini properly. Anajua. Ndio maana Kawira unashindanga nadhani analianga kwa nini?
At Kawira knows what?
Tumuulize. Mimi hajaniitisha hata do, hajaniambia ati nataka pesa. Ai, daddy hawezi nengua nini? Kawira najua, mimi nakwambia najua Kawira kwa nini ana nini daddy kila wakati. Najua kwa nini. Mshukishe, wacha waende huko na daddy. Kwenda huko, hata sikutaki anymore.
Sikiza basi, siendi, ngojea
Sikutaki
So Mwiti
before niende.
anymore. Nataka kwanza na introduce girlfriend yangu.
umekuwa heartbroken.
Na kuintroduce na introduce girlfriend yangu. Sasa nikuulize hata wewe nani mali safi. Dem gani anaulizanga ati mwanaume ati do you love me?
Yeah.
Do you love me?
Yeah, you can't.
So unajionea na macho, unafaa kujionea na macho.
Wanaume hawezi kubali in public. Yeah.
Si ndio? Unafaa kunajionea kwa macho, unajijudge, una judge. Oh, do I love somebody? Kama huyu ananipenda bana ama anipendi. You judge for. Sasa hiyo ni kitu ya kuuliza ati do you love me?
So let me ask Mwiti, wewe ati yangu ilisa attach na Kawira.
Unakuja kuuliza wa millennials kama mimi na Kanyari. Ya nani mimi hati ya nani?
Mwiti simdrop, wacha to have this conversation.
Eh?
Mwiti simdrop.
Wewe wacha nikwambie kitu wewe Don Gray. Don Gray, acha nikwambie kitu. Uza tickets za Kisumu. Achana hizo story, hizo ni story za ufala hizo.
Yeah, naona ni jaba.
Achana na hiyo utoi. Hiyo ni utoi, hiyo ni jaba hiyo tuna nini tunauziwa hapo. Ni jaba, mimi ndo nakwambia kwa nini nakwambia ni jaba. Hiyo ni jaba tunauziwa.
Guys, we are having a big event upcoming in Kisumu and we're selling the tickets.
Yeah.
Na unajua Prince Mwiti daddy ametupromise tickets.
Sasa ndo nakuuliza daddy hata okay, alikuwa ametupromise tickets za ngapi? Naenda church yake Sunday. Naenda church yake Sunday, hii Sunday nda make sure mimi nda make sure si mimi ndo nini?
Utaenda ukweli.
Nda make sure amenunua hizo ticket hata kama ni za 20 G.
Aya, tufanye hivi, tuende ukifika hivyo, juu amepromise live, kila mtu ameona. Uende uambie alipromise tickets za nini?
Yeah.
Za Kisumu. Anaenda kuchukua
Yeah.
Ah, swa Mwiti,
akupee. Akupee kwa kamera.
swap daddy aongee mambo ya ticket basi.
Wacha lete basi, wacha tu.
Haya basi, haya si mnaweza mwap.
Yeah, 'cause mwache
Kawira ukikuja
Na mimi
hii story ya
na daddy
si
nini.
muongele ticket peke yake.
mimi acha nikwambie mimi na daddy sina shida, mimi sina shida na daddy.
Juu
Shida mimi niko na shida na huyu Kawira. Kawira nadhani ati yako mjanja. Ya
Kawira, come and say the story ya ticket, not any other story na nini.
Mujua Mwiti, huyu Kawira ni kama alizaliwa kama siku yake ibada, akilaliwa kama nasari.
huu ni udem ni dwanzi, udem ni dwanzi.
Ni duanzi.
Hata sijui nilikuwa nimeona nini. Udem wala ndo nimejua leo ni dwanzi.
Alizaliwa kama siku yake. Na imagine ameweka mpaka profile yako kwa picture.
Udem ni dwanzi.
Uko hapa kucheka bibi yako kuniambia mbele ya watu.
Kwanza hata atoe profile picture yangu hapo kwa nini? Udem hata anaweza kuaibisha vibaya hapa online.
Uko hapa mbele ya watu kuambia watu mimi kwanza.
Wewe kwenda huko, nikwambia hata hiyo mkono nitakata, hiyo umeweka tattoo, nitaikata. Na hizi picha zangu umeweka kwa profile picture yako utoe with immediate effect. Nimekupea 24 hours ama you will see fire, ama nitume jeshi yangu iripoti account.
So unanioa ama bado umechange mind? Hebu tuongee mambo ya kuoana.
Nimekwambia nakupea 24 hours utoe hiyo tattoo. Uende uidelete uweke jina Kanyari.
Ah, achana na mambo ya kukata, which is you know you are unaongea sahi na 2 hours utachange.
Enda uongezee uweke jina Kanyari. Nimejua wewe leo ndo nimekuona wewe uko dwanzi sana. Wewe si hata wife material. Wewe ni dwanzi.
Sawa nawe.
Wewe hata huwezi oleka wewe. Wewe hata wale madem unaweka viatu kwa fridge.
Sawa. Sasa unaniaibisha mbele ya watu 3.3.
Ndo nimekwambia wewe ni dwanzi sana Kawira.
3.5 ndo unanisomea.
Leo ndo nimejua wewe ni dwanzi.
Sasa unanitusi mbele ya watu 3.5 niti.
Ya, juu wewe ni dwanzi, wewe ni dwanzi sana. Hata hujui mwelekeo yako.
Nimefanya
Kuna kuja kuuliza ati do you love me?
but sasa si wewe mwenyewe umesikia daddy vile amesema.
Do you love me what? Do you love me? Sasa ni kitu ya kumuuliza ati do you love me? Do you love me what?
But Kawira
Like I want to confirm kama ananipenda.
is really hurting when umeweka profile ya people. Wacha nikwambie, wewe ndio,
No, hata kuniaibisha ataniaibisha mali safi nikimpea opportunity.
yeah, it's very embarrassing. Kawira, wewe ndio ungeambia Kanyari.
Atoe picha yangu na hizo mabatatu kwa mkono. Sasa nikuulize, anaenda kuguzwaguzwa na wanaume na jina Mwiti hapo kwa
Sitoi.
Kawira, wewe ndio ungeambia Kanyari, mimi Kanyari ukinipenda mimi nakupenda kama babangu, kama daddy, lakini niko na Mwiti.
profile kwa nini kwa mkono? Ajui nini anataka, ajui ni nini anataka kwa maisha udem.
But nani mali safi iko hivi.
Umeona? Ama
Ajui.
Mimi daddy nampenda.
munyanduzi ya Mwiti akutosi.
Sikiza Mwiti, wait I explain.
Ajui.
Si unipe chance niji explain. Wait I explain myself.
Aha.
Mali safi iko hivi. Mi sijui daddy kama ananipenda like ile ya mapenzi ama
Na no, lakini sasa kuja kumuuliza hiyo swali, unakuja kumuuliza Kanyari mzima, unakuja kumuuliza do you love me?
juu hata nimemuuliza hivyo juu I was like, kwani kuna ingine?
Ulikuwa unataka ajibu nini?
Juu mimi nampenda kama daddy. That is how I love him.
Ulikuwa unataka ajibu nini sasa? Ulikuwa unataka ajibu nini?
Nijue like msimamo wake ni gani.
Yeah. Ufai kuuliza wanaume mzima ati do you have feelings for me?
Na okay, na angejibu yes, so unamuuliza kama do you love me, angejibu yes kama angekuwa na feelings zako.
Which kind of question?
Na umeweka profile picture yangu na uko na tattoo yangu kwa mkono.
Angejibu yes, angejibu yes, ye mwenyewe si anajua niko na tattoo.
Ya, na mimi nakuuliza na hizi profile picture umeweka, hata usikie aibu.
Nimeweka za mtu mwenye napenda ni nini?
Oh, okay, aibu. Oh, kwa hivyo ni mimi unapenda.
Oh, kwa hivyo upendi Kanyari.
Guys.
Sijasema sipendi daddy.
Ah, kwa hivyo upendi Kanyari.
Sasa unapenda watu wangapi?
Unapenda nani?
No, Mwiti, mi napenda daddy kama daddy, but mambo ya kupendana ile ya mapenzi labda yani ikifika hapo mtajua
Wewe
Joseph, thank you, thank you.
vile mtamueleza.
nikuulize wewe Kawira, nakuuliza swali. Unapenda nani?
Mimi
Yeah.
nani ako?
Eh?
Unapenda Kanyari ama unapenda nani? Unapenda kati ya Kanyari na Mwiti na
Kanyari amejiona hata hajaki kuongea.
Mi nimesema, sikiza, mi nimesema daddy hajaini like hajaini approach ile ya kunikata, hajai fanya hivyo.
unapenda nani? Okay, na akikuapproach, okay, for example tuseme amekuapproach hivyo. Unapenda nani sasa?
Okay, before ani approach, ye mwenyewe anajua kuna mtu napenda.
Oh, okay. Kwa hivyo anajua kuna mtu unapenda.
Oh, we huo mtu umependa ni nani? Kawira, huyu mtu umependa ni nani?
Ye mwenyewe anajuanga mi napenda, kuna mtu napenda, lakini akini approach ile ya mapenzi
Okay, Kawira, huyo mtu umependa ni nani?
Wait, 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 wait. Tickets, please.
Kawira, huyu mtu umependa ni nani? Hebu sema hapa.
Wait, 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 Malisafi. Tickets.
Haya, sawa.
Daddy, welcome back.
Lakini Mwiti amekuwa heartbroken.
Daddy, Malisafi mute.
Ah, wacha ni mute.
Daddy, yes.
Thank you so much. Mute.
Daddy, we love you.
Wacha ni mute watu.
We respect you. And personally, mimi nimekupea heshima zako. And we want to support you. We want to be there for you anytime you need us as influencers. Anytime you want, whatever you want us to do, tutafanya. Myself, I'm a graphic designer. Even if you need posters, I make beautiful posters. Yeah. So, Daddy, tumeona hii inaleta commotion mingi. Kawira, you love Kawira, you've been supporting Kawira, and we still want it to remain as that. We want you to be there for Kawira, we want you to support Kawira, and we want you to support everyone else, and we really appreciate you. So mambo zingine hii ya mambo
Twende straight to the point. Haya, mwambie unasema aje?
So Daddy, about the ticket, we tulikuwa tunaomba because first wameona sana Don, please tell Prophet to buy us ticket. We really want to join him for the show, but sisi wengine hatuna uwezo. So that's why we are bringing you back, not more scandal, just for the tickets, Daddy, just like you promised.
How much? How much?
Ticket regular ni 500, VIP ni 1000.
How much ticket?
So wewe ndio utaamua utabuy tickets ngapi for the VIP ama tickets ngapi for the regular. Whatever you tell us.
Ah, ni buy za 1000 za 5 za regular.
Za 1000 VIP
Regular.
na regular una balance.
Regular.
Kwani prophet uko jaba?
Mato uko na eko
Amesema anabaya Lungula.
Kwani prophet ako jaba leo?
mute kwanza.
Mbona ongea anaongea pole pole.
Amesema Dalgre amesema anabaya Lungula. Wewe usikii?
Aya, amesema na buy ya regular. Aya, daddy, regular ngapi?
Lingula, Lingula.
Regular peke yake 1000.
Regular
1000.
1000 regular tickets.
Yeah.
That is 5
That is 1,000 people.
500 times 1000. Daddy, 1000 times 500.
Yeah.
That is 500,000.
No problem.
So tukupe bill, pay bill.
500,000 no.
Sawa.
Sawa.
Daddy, let us
Mato.
500,000.
Pay bill.
no guys, tusiseme chenye hatutafanya, tuseme chenye.
Mwiti aendeza.
Daddy uko sure 500,000.
We are doing it now, Malisafi. We are working on it now. So kama daddy atakuwa comfortable.
I don't think daddy is in the right state of mind, Don Gray.
No, nani downgrade, downgrade.
Yeah.
Huh?
Nani achana na yeye, fanya hivi, wacha tu ya umunini Sunday. I know why.
Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Kawira, wacha daddy aongee for himself for now.
Ndio huyo, ndio huyo accountant wa mali ya Kanyari.
Please.
I know why.
Kanyari, pea mpaka ushamba zako zote tumekuachia Kawira.
Daddy, wacha tumuulize tena. Maybe yeye amesema vibaya. Only 50K.
Accountant ndio huyo ameingia sasa kutupea
500 times.
Yes, ni 50K Don.
nini.
Si ni 50K.
Oh, sorry guys. Ni mimi nimepiga zangu. Oh, poleni.
Ni 50, ni 50K.
Oh my God.
Ala, dadi ametoka.
That's why nawaambia nani mtume Mwiti on aende on Sunday.
Mwiti, utaleta nini tickets ama tulete daddy?
No, daddy, if daddy wants to buy the tickets, daddy. Kwani nani amedrop daddy?
Si amesema atanunua ya Lingula.
Amesema ya
1,000.
No, ni Kawira amefanya daddy a drop.
regular. That is, come on, guys.
Ni Kawira amefanya daddy a drop.
Daddy, please.
Mwiti, Zi, si ni amedrop.
Okay, Kawira, wacha tukwambie.
Ah, wewe hata magari zote za Kanyari tumekuachia na wewe Kawira.
Kawira. No. Wait. Kawira, if you sure you are going to follow up this ticket na uzilete. We are on camera.
Utazileta Kawira, tickets, will you buy the tickets?
Mimi tutalezi mimi utuitishe mi na mzee wangu huyu ako hapa.
Ndo nakuuliza
Wait, Kawira, acha joke.
So mbona
Are you going to
no, uta make sure no.
we Kawira, mbona Kanyari akitoka
follow up for the tickets?
Unajua mimi sina access yake
unamuita nani mzee?
Unajua mi nimekupromise Mwiti akienda Sunday anaweza baiwa hata more than zenye amesema hapa saa hii.
Kawira, wewe uko na access ya Kanyari.
Mwiti akienda Sunday anaweza baiwa more than that.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Ni mimi nimekupromise. Mi
So Mwiti.
Sawa.
nilikwambia utabaiwa more than that.
Haya, ni sawa, ni sawa basi Don Gray.
So can we Okay, so we Mwiti tukuachie hii.
Lakini okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa basi I'll follow it up.
All right. It's okay.
Okay.
Yeah.
Haya guys.
Na ujue tuna na utuweke couples, ujue tunakuja na mzee.
We Kawira, mbona unasema ni mzee kama Kanyari ametoka ghetto?
Acha nikwambie mali safi, acha nikwambie. Unajua Kawira ni mjanja, anajifanya kumjanja sana.
Mwiti ugasoma na gwethira wa.
Anajifanya kumjanja, anajiona kwa acha nikwambie mali safi.
Anajifanya ni mjana ni
Don,
Acha tu, acha ninyamaze mimi, acha
duan.
Yes,
ninyamaze.
We
nakusikia.
Hesabu yako ilikuwa sawa, ni 500,000. Sasa I think Mwiti ataenda apewe yenye anaweza yenye.
No, Otieno, honestly, that is not in the right state of mind.
That's why nimesema akienda yeye mwenyewe
Yes.
Hayuko, of course hawezi toa 500K.
anaweza mbaia hata za nini za 50K.
Of course he can't.
So I think he just wanted to calculate zile zinaleta 50K, si ndio?
yeah.
Yeah, 50K. I think alikuwa alisema 50K in short.
So nani?
Okay.
Something like that.
Yeah.
Yeah.
Yes,
Let's trust Mwiti with that. Mwiti is going there on Sunday. Mwiti ndio atuletee hizo tickets.
Yeah.
no problem, Don.
Yeah, si niko ile pay bill, niko ile pay bill tu ndaleta.
Sasa tutachukua update from Mwiti. Yeah, kwa hiyo pay bill yenye iko kwa posta.
Okay, ni sawa basi, ni sawa.
Yes. Eh.
Haya. I'll make sure nda follow it up, na follow it up na Kawira pamoja ya.
Mwiti unipitie huko kwangu twende.
Haya, ni sawa, Sunday ndakupitia tu nini tuende hivyo nini church mali safi.
Alafu sasa utaenda na Udwanzi.
Na si nikwambia tuanze hata sitaki, acha nikwambie maybe mali safi, maybe hata anipate huko ama nimpate huko.
Udwanzi.
Yaani Mwiti huwezi ni protect kwa wanaume na wewe ndo nimeweka hapa.
Acha ni no, acha nikwambie, wale acha nikwambie mali safi. Huyu dem ni duanzi.
Ni mwanaume mgani hawezi protect bibi yake hapa?
Huyu dem mimi sioni akiwa sawa mali safi.
Ehe.
Mwiti, acha nikuulize, mali safi.
Sioni akiwa sawa.
Wacha nikuambie, Mwiti ananichezeanga akili.
Mali safi, acha nikwambie, unajua acha nikwambie mali safi, acha
Eh.
Mwiti, by the way, are you serious with me ama ni move on?
nifunguke. Wacha nifunguke, wacha nifunguke.
Unakuanga serious?
Wacha nifunguke basi.
Ah.
Sawa, funguka.
Honestly mali safi, acha nikwambie honestly,
Ehe.
Funguka.
Kawira ni wife material.
Yeah.
Lakini Kawira at the same time ni antirada. Kawira ni wife material but at the same time ni antirada, ajielewi. Ni wale mademu, unajua wale mademu bado hawajachanuka, bado wale wako crude. Wale bado unajua, unaelewa.
Bado ajui chenye anatafuta in life.
Hayuko chap chap, hayuko chap chap, like lazima umwambie yo, lazima mshtue ndo akuwe chap chap. That is Kawira for you.
But mi usiku na nini?
Yeah. So hebu sema, hebu muite
Mi Mungu anajua mimi mambo ya yeah, I can be working with other men but I respect myself.
wait, nani Kawira, muite Mwiti bwana yako vile kwa naita.
Yeah, mi na kwani kuna we Alisafi achanga uji.
Aya, utaenda kwa Kanyari na nani Kawira?
Tunaenda na nani na mzee wangu.
Mzee wako ni nani?
Daddy, daddy, hebu ongea.
Mzee Kawira, mzee wako ni nani?
We acha ujinga mali safi.
Ayeye, huyu ni Dwanzi.
Daddy, can you hear us?
Guys, munifollow account yangu
Downgrade.
Yes.
imesuspendia, mufollow my new account.
Guys, follow my guest.
Na ujue tunakuja na Mwitini ni event.
Follow all my guests. Daddy, we wanted to inform you that Prince Mwiti is coming to your church on Sunday.
No, nani downgrade, downgrade.
Tulia. Eh?
Si ni mimi nakwambia, mi najua mzae, nimekwambia acheni kumsumbua. Ye mwenyewe atanunua hizo ticket. Ni mimi nimekwambia.
Si ndio tunatuma Mwiti.
No, acha nikwambie saa hii.
Ashasikia. Unajua
Unajua kenye Kawira anakuambia Don Gray. Anakuambia kuna kitu anakueleza daddy is not okay right now.
mwache kumsumbua.
Hayuko okay saa hii honestly.
Na sahii tena si ameshawapea hata 20K. Nimesema on Sunday ye mwenyewe atawasupport.
Yeah.
100 kwanza Mwiti akienda utapata hata amempea 100K.
Yeah.
Sawa.
You never know.
So haina shida, haina shida Don Gray. Don Gray hata itakuwa live, utaona. Utaona.
Okay, Mwiti.
Haina shida. Haya.
Utaona tu ni pesa ngapi nimebaiwa za ticket, utaona kama that is atakubali.
Eh.
Yeah.
Okay. All right.
Wenye wanauliza paybill, paybill ni 247247, account ni 0701.
So.